Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ahbabi alkiram, tukiendelea na somo la al-lughatul arabiyya katika mlango wa 38 kwenye af'al ambazo zimewekwa kwa ajili ya kukundua na kulipanua bongo la mwanafunzi na kuliwezesha liwe na maneno mengi ama vilma vingi vya Kiarabu. Pamoja na kuwa ni af'al ziko na maana mingi, lakini tutachukua tafsiri moja ama mbili kulingana na wakati na dharura. Kara, karan, amelala. Kara amelala, masdari yake ni karan. Na kara karian, kama ni ardhi ameifukua. Kara bilkurati, amecheza mpira. Pia iko na maana mengine zaidi ya hayo. Kwa hivyo naasa ama naisa wanama, amelala. Na pana maneno ya jinas ambayo wanasema alkaramat inda ahli alkaramat, alkaramat inda ahli alkaramat, usingizi umekufa kwa wenye karama. Manake wenye karama hawalali, kufanya ibada. Kasaba amechuma, kasaba amechuma, kasban bimaana almala analahu au talabahu, he gaining. Na hiyo kara kizungu ni he sleep ama he shut eyes, he shut eye. Kasaba amechuma, he gaining, he obtaining. Kasada, kasadan wa kusudan, amedoda. Kasada imedoda, kama ni biashara, kama ni mtu pia amedoda, lakini biashara ndo hudoda. Kudoda ni kutofaulu ile biashara, ni be inactive, be inactive ama bidal ama be stagnant, ni lam yarju liqillati raghbati fihi, haikutoka, haikutembea, haikwenda ile biashara kwa sababu ya kutopendwa ama soko kuwa chini. Kashafa amefunua wazi, kashafa amefunua wazi. Kashafa pia ni kumkashifu, amemkashifu ama amekashifu. Ina maana hayo hayo, kumfunulia mtu mambo yake ukayaweka wazi. Ama kwa Kiswahili chengine, kashafa ameweka paruanja, kuweka wazi, ameweka paruanja, maanake kila kitu kiko wazi. Kashafa kashfan ashay'a au an shay'i rafa'a anhu ma yuwarihi wa yughattihi, bring into view, detect ama dig out ama open up. Kawa amepiga pasi ama amechoma. Kawa amepiga pasi ama amechoma. Kawa kayan wa kayatan haraka jildahu bihadidatin muhmatin, he burn ama he ironing. Alaha ilhahan, alaha amesongeza, alaha amesongeza kama kusisitiza, kama ile kusisitiza mtu. Na kwa Kiswahili chengine ametiriri. Ametiriri, kumtiriri mtu ni jambo mwambie umwambie, ndio alaha ina maana hiyo, amesongeza. Bimaana asarra wa shaddada. Na inao na tafsiri zingine, he insist on, he insist on ama he press. Iltahaka, iltihaqan, ameilahikisha. Iltahaka, ameilahikisha ama amejilahikisha, bimaana amejiunganisha ama amejiunga. Indhamma bimaana ndhamma au iltasaka pia ina maana ya kama ni msafara, na pia kuna ile kujinasibisha, intama ila shay. He join ama he enter ama become a member. Lasaka na lasika waweza ukasoma kwa njia zote mbili. Lasqan wa lusuqan, ameambata, ameambata, yani imeganda. Kuambata ni kuganda, ni he stick bimaana lazika, kama ni kitu amekiambatisha. Kama ni kitu chengine, yani pana mafaulu hapo, itakuwa amekiambatisha, ama ameambatisha, amegandisha. Latwakha, latkhan, amepaka, amepaka ama amepakiza, kama rangi na kitu cha kupaka. Na kama ni jambo baya pia hutumika ile kupaka matope, kutia matope. Ametia huyu amenipaka matope, maanake ameweka sifa mbaya. Lawatha bihi, kama ni kitu. Bisuin ramahu bihi, kama ni uovu amemsingizia uovu. Ama ni kama historia yake ameitia doa. Latama, amepiga kofi. Latman daraba khaddahu au safhata jasadihi bilkaf, ameslap. Alghaza ilghazan, ametoa chandovi, ametoa chandovi, yani ametoa kitendawili ama mafumbo. Ilghazan kalamahu amma muradahu bihi walam yubayyinhu ay admarahu ala khilafi ma adhharahu, ametoa chandovi ama ametoa kitendawili kwa Kiswahili chengine. Laghatwa, amepiga mayowe, amefanya fujo ile, amepiga mayowe, kufanya fujo. Laghtan wa laghatwan walighatwan, he shout ama he make noise. Alfa, amepata, amekuta. Alfa, amekuta ama amepata. Wa alfa sayyida ladal bab, he find ama he discover, kudiscover ama he find. Alfa ilfaan masdari yake. Lamaa, imememetuka. Lam'an wa lamaanan, kumemetuka ni kung'ara ama kung'aa. Baraka wa adhaa, bimaana baraka wa adhaa, kubim ama gleam ama brighten up ama state of flashing. Alamma, ameshukia. Alamma, ameshukia. Ilmaman, dhaifun alamma birasi ghaira muhtashami. Majja, ametema. Majja, ametema. Majjan, sasa kama ni mate na kila cha kutemwa utatumia ametema, utatumia majja. He spit out ama he throw out from the mouth, bimaana rama bihi Kama ni kitu katika mdomo au lafadhahu. Tamaddana tamaddunan, tamaddana ametamadanika. Kutamadanika ni kuwa katika hali ya usasa, kutoka katika ushamba ama maisha ya chini kuja maisha ya maendeleo. Be civilized ama urbanized. Asha ishata ahli almudni wa akhadha bi asbabi alhadarati wa takayyafu ma'a jawiha. Kama ni umma ama ni watu wameingia katika maisha ya kimjini na wakawa watajiweka kwa namna ya maweko na mazingira ya kimjini. Marasa amefanya zoezi, marasa amefanya zoezi. Mirasan wa mumarasatan, he practice ama he do an activity, kufanya jambo, kufanya jambo. Hii mazoezi hii si zoezi ya kufanya tizi, ni zoezi kama umepewa kazi skuli kule sangine ama madrasa, utaambiwa nataka ukanifanyie hii kazi, ndio ile utaenda kufanya, ndo marasa. Si ati mazoezi ya kukimbia ama tamarrana amefanya tamrini. Sasa ndo hii tamarrana, yawezekana vile tunavyofahamu mazoezi yale tunayoyajua sisi ya kukimbia, he training ama rehearsal ama practice. Yani tamar bimaana taawada wa atkhana ash-shay'a, wa amekifanya kwa uzatiti, kukihakikisha na kukifanyia mazoezi ili kile kitu kiwe laini kwake. Ama ana imanan, amepeleleza. Ama ana amepeleleza. Kupeleleza ni kufanya upeo katika kuangalia jambo na kulifikiria kwa undani kabisa. Makana amemakinisha. Makana amemakinisha. Tamakana ndio amemakinika, lakini makana amemakinisha. Examine closely ama he study carefully. He examine closely ama he study carefully. Amkana imemkinika. Amkana imemkinika, yani imewezekana. Imkanan masdari yake. Be able ama become possible. Malla amechoka. Malalan wa malalan wa malalatan, amechoka. Saima wa dhajara, he tired. Manaha ametunukia. Manaha ametunukia ama ametoa tunu. Manhan bimaana wahabahu jaizat, na ikiwa ni jaiza a'tahu. Amhala ametoa muhula. Amhala ametoa muhula, kutoa ile ruhusa ama nafasi ya mapumziko. Imhalan a'tahu muhlatan au fatratan, ametoa likizo. Muhula ni kutoa likizo, ametoa muhula ama ametoa likizo, maanake muda wa mapumziko. He give someone time. Maja imekuwa na mawimbi. Maujan wa mawajanan, imefanya mawimbi ama imekuwa na mawimbi. He swell up ama he swell up Ama inakuwa na maana ya wave. Ambaa, ametoa habari. Imbaan, he announce ama he inform about something. Nabadha, amehora. Nabadha, amehora. Imba nabdhan wa nabadhanan ashay'a tarahahu, amehora, ametupa, ametupa. He throw away ama he drop. Nabaa, imetumbuka. Kama ni maji yametumbuka. Kutumbuka ni kuchimbuka kwa Kiswahili chengine, yamechumbuka ama imetumbuka ama yametumbuka, bimaana yametoka chini ya ardhi. Nabaan wa nubuan, kama almaa wa nahwahu min al-ardi kharaja, na iko na maana hata ya maji asili ni kutoka kwenye maji, lakini kama ilmu pia yatumika mahali hapa pametoka ilmu na matumizi mengine. He flow out ama stream ama well up. Antaja intajan, kama ni mti umetoa matunda. Antaja, umetoa matunda ama umetoa natija. Antaja, ametoa natija. Na kama ni mnyama amezaa, na kama ni mti umetenda. Antaja, umetenda. Yani fasaha ya Kiswahili kwa mti utasema umetenda. Kutenda manake ushakuwa ule mti na mazao, uko tayari sasa kuvunwa. Mti umetenda. Kama ni mnyama amejifungua, na kama ni mtu tu wa kawaida ametoa natija. Intajan ashajara ndio yatumika kwa shajara ama kwa mnyama anapojifungua, amezaa. He give birth ama he produce. Nathara, natharan wa nitharan, ametutumbi. Ametutumbi. Kututumbi ni kuleta maneno bila ya mpangilio wa mizani ya shairi au wa saj'i. Shairi, maneno yakija kwa hali ya shairi yako na mizani zake kulingana na bahari za mashairi, kina tawili, kina kamil na majina mengine, na kila bahari na mizani zake. Kisha kuna maneno kwa saj'i. Saj'i ni ulimbe ya yale maneno yanaisha kwa vikomo vimoja vimoja. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Sasa hii ni saj'i. Lakini ukaleta maneno hayachungi mizani ya mashairi wala ya saj'i, haya yanaitwa nathri, maneno ambayo hayana mizani, kututumbi. Ndio hiyo, ina maana maneno yamekuja tu mursalan, kwa kuachiliwa bila ya kuchungwa mizani. Kalaman mursalan bila waznin wala qafia. Anjaza, ametekeleza. Anjaza, ametekeleza. Injazan, kama ni wa'dahu waffa bihi ama qadahu. Anjaza hurrun ma wa'ada. Pana msemo pia na methali ya Kiarabu inasema anjaza hurrun ma wa'ada, ametekeleza muungwana alichokiahidi. He achieve ama he perform ama conclude ama make complete. Insha Allah mpaka hapa tutakoma. Ikiwa hapa na taksiri yoyote tutayaelezana katika sehemu ya comment. Fa innamal kamal lillah wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah awabarik.
Wazazi wetu, walimu wetu na waliokufa awarehemu, aweke pema pamoja na wema, na sote atuwafikie kila la kheri na kupata matlaba yetu. Tupendane, tushikamane na tupate ilmu zenye manufaa. Wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.